Kamati ya seneti inayochunguza sakata ya mahindi nchini imeamuru waziri wa biashara na viwanda Peter Munya pamoja na shirika la kukagua ubora wa bidhaa KEBS kufanyia ukaguzi wa mahindi yaliyoko katika maghala ya bodi ya nafaka nchini NCPB kubaini iwapo mahindi hayo ni salama kwa matumizi ya binadamu. Agizo hilo limetolewa katika mkutano kati ya waziri Munya na kamati hiyo ambayo inaendelea kuchunguza jinsi mahindi ambayo hayakutozwa ushuru yaliagizwa kutoka nje ya nchi mwaka uliopita. Pia kamati hiyo inachunguza hali kwamba mahindi yaliyonunuliwa na serikali kuanzia Oktoba mwaka uliopita na Aprili mwaka huu yameanza kugeuka rangi na kuwa manjano, hali ambayo itasababisha taifa kupoteza zaidi ya shilingi bilioni 3.2.
Means you have put at is 300,000 bucks. But yesterday we were told that this maize is turning yellow. And I don't know whether you can do the tests within 7 days, because the Kenyans want to be assured on the safety of that maize. Especially this, I think, especially this one of 584 million kilos that came from Mexico.
You see, the testing alone, because it's microbial, you take 7 days minimum for you to get the results. After picking the sample, you still require 7 days in the laboratory for culturing for you to get the actual result. No, minimum, you can't get less than 7 days.
Okay, CS, we'll give you 14 days.
So, Yes.
That's okay.
Chair, I